Of course zamani walikuwa wanakuambia kwamba ukienda leo narudi leo Tanga, lakini this time huwezi kwenda leo karudi leo kwa sababu ya ukarimu wa watu wa mkoa wa Tanga. Lakini pia Miss Shilawadu 2019 tumeingia mkoa huu kwa kuweza kuhakikisha tunaondoka na washiriki ambao watawania kinyang'anyiro cha Miss Shilawadu 2019. Haijalishi kwamba una miaka 18 mpaka miaka 100, uwe mlemavu, uwe design yoyote ile, lakini kikubwa kabisa uwe na haiba ya umbea. Mbele yangu nipo maeneo ya viwanja vya Tangamano ambapo yupo dada. Mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Unafahamu chochote kuhusiana na Miss Shilawadu?
Ndio.
Upo hapa kwa ajili gani?
Nipo hapa kwa ajili ya kushiriki, kufanya yale ambayo yametangazwa, kuonyesha watu ni na nini. Kwa kifupi ni hivyo, niko hapa kwa ajili ya kushiriki.
Nataka kujua kitu cha tofauti ambacho wewe unacho.
Ninavyo vingi, vingi sana.
Kama?
Utaona? Utaona.
Uswahili unaojua?
Uswahili nauweza haswa.
Ushawahi kuchambwa?
Shawahi kuchamba.
Ushawahi kuchamba? Ilikuwaje yani siku ulichamba mtu ilikuwaje?
Si unajua mambo haya madogo madogo, ujana nini, mashosti sana.
Nataka ufanye kitu kimoja, ni kwa dakika moja tu. Mfano umemfumania bwana wako yuko na mwanamke, dakika moja tu unafanyaje?
Sasa katika ufumanizi kuna lazima unachamba kistaarabu, unajifanya kama hutaki vile, lakini ukitoka nje pale ndo unakutana naye sakata. Ukichamba pale pale unaonekana mjinga, mshamba.
Nataka unichambie kistaarabu.
Kistaarabu.
Mfano ndo umemuona hapo mwanamke ametoka na bwana wako.
Ndio.
Umewakuta.
Picha linaanza, naingia ndani na wakuta pale. Namtizama yule bwana. Namwambia utanikuta nje. Akija kule sasa atakoma. Kwanza mimi nafanya mazoezi, ilo gumi lake ataelewa.
Fanya chamba sasa, yani ndo mfano huyu hapa mchambe yani.
Sasa siwezi kumchamba hapa live bwana, inakuwaje? Okay, nikuchambe wewe sasa.
Mchambe mimi.
Nikuchambe wewe.
Mimi mume wako sasa.
Haya, ehe, bwana wewe, kilichokupeleka kule ambacho mie sina hapa nini? Yule mwanamke ambaye umemwona kule wa thamani, kwangu mimi nini umekikosa hapa mpaka uende kule? Sasa wewe kama wajiona mjanja wa mjini, nenda kule kule, kwangu usirudi tena. Mwisho leo pita hivi.
Umetisha. Bwana, mimi nakuomba ufike katika viwanja hivi kwa ajili ya usaili, na chochote ambacho kitatokea tutakuwa na wewe moja baada ya jingine. Bana, umemwona amechamba, ni kwamba bwana kamchukulia msichana mwingine alafu kamfumania. Hivi umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Hakuna labda rafiki yako ambaye umemwambia bwana twende kwenye usaili wa Miss Shilawadu?
Sijamwambia kwa sababu naamini kwamba kila mtu ameona tangazo kwenye televisions na kwenye matangazo mengine yanapita. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anaona kwamba mimi nina kitu kimoja hapo ambacho kimetangazwa, na imani atakuja mwenyewe.
Mimi ninachokuomba usiondoke mpaka uhakikishe unafanya usaili wa Miss Shilawadu. Sijaona wengine ambao wapo, lakini pia bado watu wanaendelea kufika viwanja hivi vya Tangamano na tunaendelea nao kupiga story moja baada ya nyingine katika sehemu hii ya mkoa wa Tanga ambao umetunukiwa mahaba, mapenzi na vile vitu vingi adhimu na marashi fulani hivi ya kipwani ambayo yananukia. Hii ni Miss Shilawadu 2019, unaambiwa haha, halo, pambe tu.